Ujumbe wangu ni kujenga ukuta wa kuzuia baraka zako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe ambao Mungu amenipatia unayenitazama ni kujenga kuta ama ukuta wa kuzuia baraka zako.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kubarikiwa sio shida, lakini kudumu kwa baraka ndiyo shida.
Yeah. Uh-uh. Yes. Amen.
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 Watu wanasema kuwa number one, unaweza kuwa number one leo, lakini kumaintain kuwa number one kila siku, hapo ndio kuna kazi.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata tukiingia upande wa watumishi wa Bwana, ndio unaonanga mtumishi leo ameinuliwa, anakaa kwa muda kidogo, anarudi chini.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ulikuwa unaomba wakati, kwa mfano Pastor John, wakati ulikuwa hujaoa, amen, ulikuwa hujaoa na kupatia mawaidha, ulikuwa hujaoa, ulikuwa kijana, wakati hiyo utakuta ulikuwa unaomba sana.
Yeah. Yes. Amen. Ndio. Yeah. Amen.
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 Lakini sasa ukioa, majukumu yanakuwa mengi, unahitajika hapa, unahitajika pale, unahitajika pale.
Yes. Ndio. Amen. Yeah. Amen.
So usipokuwa careful ama uwe mwangalifu, unaweza ukaondoka kwa neema ya Mungu ukaanza kushughulikia familia.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Yeah.
So unafanya hivi, unakuwa unatafuta wakati. Kama ulikuwa unaomba masaa mawili, make sure huyo mwenzako mmeoana na yeye, unamshika mkono, mnaanza kuomba pamoja, unaanza kumfundisha maombi, unaanza kumfundisha kile ulikuwa unafanyia Mungu, mnasaidiana ndio msizimike.
Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah. Amen.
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 Na ndio maana Biblia inasema tusizime roho.
Yes. Amen.
Kama ulikuwa unaomba na uliwacha kuomba, kwa lugha mzuri, ulizima roho.
Ndio. Yeah. Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Na ukizima roho, then now mapepo wana take over.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi kabla hawajabarikiwa wanakuanga wanatafuta Mungu sana, wanalilia Mungu sana, wanalala mbele za Mungu, wanaenda milimani kuomba, wanamlilia Bwana na roho zao zote, wanamtafuta Bwana na roho zao zote.
Yeah. Amen. Yeah. Ndio. Yes. Amen. Yeah.
Wacha nikuambie siri leo, baraka zile ulipata kwa maombi utazidumisha na maombi.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Baraka zile ulipata ukiombewa utadumisha ukiendelea kuombewa.
Ndio. Hallelujah.
Baraka zile ulipata kwa anointing utazidumisha ukikaa kwa anointing.
Yeah. Amen.
Ambia jirani yako, kaa kwa anointing.
Kaa kwa anointing.
Amen.
Amen.
Tusomee Ayubu 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Inasema hivi, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Yeah. Yeah.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na.
Yes. Yeah. Yeah. Number 1 inatuambia Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Amen. Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaandika mahali alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Yes. Amen. Amen.
Number 1, mkamilifu, maana yake hakuwa na lawama.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa watu wa nyumba yao walikuwa wanamjua huyu ni kuhani wa ukweli.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Alikuwa mkamilifu na kufundisha namna ya kujenga kuta ili shetani asiingie akakulaumu.
Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Tusome tena, rudia.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu
Alikuwa mkamilifu
na mwelekevu,
na mwelekevu.
ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mmoja. Number 3, alikuwa anamuogopa Mungu ama anamcha Mungu.
Yeah. Yeah. Na kuepukana na uovu.
Na kuepukana na uovu.
Amen.
Ayubu alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu.
Yeah. Yes.
Maana yake ule ukamilifu wake ulikuwa wa kila siku baada ya siku.
Amen. Ndio. Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mwaka huu mkamilifu, mwaka ujao mkamilifu, mwaka jana mkamilifu.
Yeah. Amen. Ndio. Amen. Yeah.
Miaka 5 iliyopita alikuwa mwelekevu.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa hiyo sema amen.
Hallelujah. Amen.
Number 3, ni mtu ambaye
Aliogopa Mungu sana.
Amen. Amen. Yeah.
Alimuogopa Mungu sana.
Yes.
Amen.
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 Na pamoja na kuogopa Mungu, aliogopa dhambi sana.
Ndio. Sana.
Aliepukana na uovu wa kila aina.
Amen.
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 Chochote kinaitwa dhambi, Ayubu alikiondokea.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Tuendelee.
Kisha walizaliwa kwake wana 7
Alikuwa na wana 7
na binti watatu.
Alikuwa na vijana 7 na binti watatu. Kwa hivyo alibarikiwa pia, watoto walikuwa wamebarikiwa nao.
Amen. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000.
Ngoja kidogo hapo.
Amen.
Ayubu,
Amen.
kondoo 7,000 wawezi toshea kwa hii kanisa.
Yeah.
Wacha niwaambie ukweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Ambia jirani yako kondoo 7,000.
Kondoo 7,000. Amen.
Kondoo 7,000.
Yeah. Yes.
Amen.
Amen.
Ni wengi sana.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Biblia ikisema mtu huyu alikuwa amebarikiwa sana, ni kweli.
Yes. Amen. Ndio. Yeah.
Kondoo 7,000 ni wengi sana.
7. Amen. Na ngamia 3,000.
Na ngamia 3,000.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Kondoo 7,000.
Yes.
Ngamia 3,000.
Ndio.
Endelea.
Na jozi za ng'ombe
Na jozi za ng'ombe Unajua jozi ni ng'ombe wa kiume, ni ndume, hawahesabu za kike.
500. Yeah. Yeah.
Amen.
Amen.
Zile ziko tayari kuuzwa ndio zinahesabiwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Zile ndume, zile kubwa, zile zina unazijua.
Yes. Yeah.
Amen.
Amen.
Zilikuwa 500.
Yeah.
Aha.
Na punda wake 500.
Na punda wake Na punda 500.
Yeah.
Sijui kama umewahi kuona punda wengi. Ayubu alikuwa na punda 500.
Yeah.
Uliza jirani yako, kwenye nyumbani kuna ng'ombe wangapi, kondoo wangapi?
Kwenye nyumbani kuna punda wangapi na ng'ombe wangapi?
Muulize hivyo. Usitaje punda, watu wengi hawana punda.
Yeah. Amen.
Kuna Huyu mtu alikuwa tajiri.
Yeah. Ndio. Amen.
Alikuwa tajiri, Alikuwa amebarikiwa.
Tajiri. Amen.
Na kile kinanifurahisha ni kwamba
Yes.
alikuwa amebarikiwa Na ule Mungu anaenda kutuinua.
Ndio. Yeah.
Huyu Mungu wetu sio Mungu wa shida, ni Mungu wa kuinua watu, ni Mungu anabariki.
Yeah.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio uongo shetani aliwaambia ya kwamba watu wakiokoka wanakuwa masikini.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ibrahimu hakuwa masikini, alikuwa tajiri wa fedha, dhahabu na mifugo wengi sana.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako hata wewe utabarikiwa.
Hata wewe utabarikiwa.
Tuendelee.
Na watu wa nyumbani wengi sana.
Na watu wa nyumbani, wafanyikazi.
Yeah.
Uliza jirani yako, uko na wafanyikazi wangapi?
Uko na wafanyikazi wangapi?
Eh?
Unafaa kuwa umeandika watu.
Amen.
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 Na soma hapo, soma hapo, na watu wa nyumba yake.
Na watu wa nyumbani wengi sana.
Na watu wa nyumba yake walikuwa wengi sana.
Amen. Amen.
Soma, endelea.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana.
Mtu huyo alikuwa ni mkuu sana.
Amen. Kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Amen.
Wacha niwaambie watu wa Mungu, Mungu ako na uwezo, na ninaamini hiyo inatimia mwaka huu.
Yeah. Yes. Amen.
Mungu ako na uwezo wa kutuinua.
Yeah.
Wale watajificha kwa Mungu, mabaya haitawaona.
Yes.
Wale wataegemea kwa Mungu, mambo ile inatendeka mbaya itakuwa inapita kama hewa, na wewe utakuwa unabarikiwa.
Ndio. Yeah. Yeah. Amen.
Mungu anaweza akatuinua.
Yes.
Maduka mazuri Nakuru iwe yenyu, baraka ziwe zenyu, mubarikiwe na muinuliwe.
Ndio. Amen. Yeah. Yeah.
Ninatangaza leo tunaenda kuinuliwa, tunaenda kubarikiwa.
Ndio. Yeah.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Siwezi kuwa na Mungu na nikae na mashida hiyo. Wakati sikuwa na Mungu ni sawa, wakati sikuwa najua Mungu ni sawa, lakini leo ninajua Mungu.
Ndio. Yeah. Amen.
Nitabarikiwa kama Ayubu, nitainuliwa kama Ayubu, nitapiganiwa kama Ayubu, nitasaidiwa kama
Amen.
Amen.
Iwe ni gari, kama umeona ikiendeshwa na mtu, wewe hata wewe ni mtu wa kuendesha hiyo.
Yeah. Yeah. Hata mimi.
Robo soka yama, ninatangaza leo roho ya limitation inaondolewa, roho ya mashida inaondolewa, roho ya kudharauliwa inaondolewa.
Hallelujah. Yeah. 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 Yeah.
Wale wanakudharau waambie wangojee kidogo.
Yeah. Yeah. Wangoje. Amen.
Eh?
Hallelujah.
Miguu yako ni ya kuendesha gari.
Yes. Ndio. Amen.
Huwezi tembea na miguu miaka yote na uko na Mungu.
Yeah.
Ah, sema nimekataa.
Nimekataa.
Simama na useme nimekataa.
Nimekataa.
Ambia jirani yako, sema nimekataa.
Nimekataa.
Tunakataa roho ya umasikini, tunaikataa.
Tunakataa. Yeah. Tunakataa.
Roho ya mashida tunaikataa.
Yeah. Tunaikataa.
Roho ya kuhangaika tunaikataa.
Yeah. Tunaikataa.
Roho ya mateso tunaikataa.
Yes.
Ni kwa nini Ayubu alikuwa amebarikiwa kuliko watu wote?
Tunaikataa. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Mnaweza mkawa na makampuni.
Amen. Hallelujah.
Uliza jirani yako, kampuni yako inaitwaje?
Kampuni yako inaitwaje?
Mnaweza sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Habakuki, andika maono wewe.
Yeah. Yeah.
Wacha kusema nimerogwa, wacha kushinda ukilia.
Ndio. Yeah.
Andika maono yako wewe.
Yeah.
Ambia jirani yako, andika maono wewe.
Andika maono wewe.
Andika maono wewe.
Andika. Yeah.
Andika maono ya duka kubwa.
Yes.
Andika maono ya biashara kubwa.
Ndio.
Andika maono ya biashara za Dubai.
Andika.
Andika maono ya biashara.
Yeah. Yes. Hallelujah. Amen.
Ayubu alikuwa amebarikiwa kuliko watu wote.
Yes. Amen.
Kwa hivyo nikiwa na huyu Mungu naweza barikiwa kuliko watu wote.
Amen. Ni kweli.
Inawezekana. Uliza jirani yako, kweli inawezekana?
Inawezekana. Kweli inawezekana.
Ori mashaka yama. Leo kuna kitu Mungu anaachilia, na wale huwa wanakudharau, wanakuona una kitu, utawapita.
Hallelujah. Yeah. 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 Yeah.
Paulo alitoka nyuma yao na akaenda mbele yao.
Amen.
Hata wewe utainuliwa na utaenda mbele yao, utaenda mbele yao, utainuliwa kuliko wao, utabarikiwa kuliko wao, na hiyo roho ya madharau itaondolewa.
Hey. Yeah. Enda. Enda. Yeah. Amen. Yeah. Yeah. Ah. Yes.
Kalia kiti kidogo.
Amen.
Mheshimiwa, kalia kiti kidogo.
Hallelujah. Yes sir.
Utasimama.
Amen.
Ikiwa moto utasimama.
Amen.
Tuendelee na kusoma.
Mstari wa 4. Na wanawe huenda na kufanya karamu.
Sikiza.
Amen.
Hao watoto wa huyu mzee hawakuwa wanangojea mpaka siku ya Krismasi.
Yeah. Amen.
Hawakuwa wanangojea mpaka siku ya Krismasi.
Hapana.
Walikuwa wanafanya Krismasi yao ilikuwa ni kila wiki, kila siku.
Amen.
Hebu soma.
Now.
Inaitwa karamu.
Hallelujah. Amen.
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 Soma.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu
Nao wanawe huenda na kufanya karamu
katika nyumba ya kila mmoja.
katika nyumba ya kila mmoja. Sikia, hao watoto wa Ayubu kila mmoja alikuwa na nyumba yake.
Amen. Yeah. Yeah.
Ambia jirani yako, mwaka huu utajenga.
Mwaka huu utajenga.
Mwaka huu utajenga.
Utajenga.
Wamekuzoea na hiyo kanyumba ingine.
Yeah.
Wanasemanga kwenyu hamuna uwezo.
Ndio.
Wanasemanga nyinyi hamwezi mukaendelea.
Yeah.
Mwaka huu tunajenga manyumba.
Jenga.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama umejenga, naona ukijenga ingine kubwa kuliko hiyo.
Yeah. Hallelujah. Amen.
Ingine kubwa kuliko hiyo.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na walikuwa wanafanya sherehe.
Yeah.
Hawakuwa wanangojea Easter. Hawakuwa wanangojea Krismasi.
Hapana.
Hawakuwa wanangojea siku ya birthday. Walikuwa wanafanya sherehe kila siku.
Amen. Hallelujah.
Soma.
Na wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Yeah.
Nao wakatuma na kuwaita dada yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Amen.
Yeah. Wanafanya karamu
Siku
kila siku.
kwa kila nyumba ya mtu.
Tukitoka kwako tunaanzia kwa Wilbur, tunapitia kwa Waithaka, tunakuja kwa Lewis, tunakuja kwa Simon Peter, tunapitia kwa Pastor Charles, tunapitia kwa Pastor John, tunapitia kwa Pastor Kagiri, tunaenda kwa ule mzee, tunapitia kwa ule, tunapitia kwa hao wazee.
Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Amen. Yeah.
Mwingine anasema mkuje kwangu.
Amen. Yeah.
Tufanye sherehe.
Hallelujah. Amen.
Wanakutana, huyo anamwambia umepotelea wapi?
Yeah. Ndio. Amen.
Nilikuwa nimeenda biashara, sasa ndio nimerudi.
Yeah. Ndio.
Ninasema leo mbingu inafunguliwa leo.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Wale hamukuenda Krismasi, mutaenda Easter.
Yeah. Amen.
Wale hamukuinuliwa, wale mliwachwa hapo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wacha niseme tutafungua TV yetu.
Amen.
Tutafungua yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Simama kidogo urukeruke. Useme ninapokea hiyo.
Hallelujah. Yeah.
Ruka mara moja.
Yes.
Ruka mara ya pili.
Ruka.
Ruka, sema nimepokea.
Nimepokea.
Ruka, sema nimepokea.
Nimepokea.
Pokea hiyo.
Nimepokea.
Roho ya kufinyiliwa inaondolewa.
Yeah. Yeah.
Roho ya uchawi inaondolewa.
Yeah. Yeah.
Roho ya umasikini inaondolewa.
Yeah. Yeah.
Tunabarikiwa, tunainuliwa.
Yeah. Yeah.
Piga kelele.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kile hukulangi utakula mwaka huu.
Yeah. Nitakula.
Kile ulinyimwa utapewa mwaka huu.
Yeah. Napokea.
Geukia jirani yako mwambie naona ukijenga nyumba.
Naona ukijenga nyumba.
Mwambie naona unajenga nyumba.
Naona unajenga nyumba.
Hallelujah.
Amen.
Hawa watoto wanafanya sherehe kila wakati.
Yeah. Ndio. Amen.
Kesho ni wapi?
Kesho ni kwangu.
Amen. Amen.
Inaitwa karamu.
Yeah. Amen.
Wanakula mzuri.
Ndio.
Wanafurahia.
Yeah.
Naye Ayubu kuhani ako pale anaongea na Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Rimazoka yama.
Oh, yes.
Wacha nikuambie, furaha ya kuishi na Mungu ni watoto wakibarikiwa, ni watoto wakiinuliwa.
Ndio. Amen. Amen.
Piga kelele.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kaa kidogo tena. Endelea na kusoma.
Mstari wake wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia.
Wakati wamemalizana na hizo karamu, sikia mzee ambaye alikuwa anajua kuchunga Mungu.
Amen. Amen.
Yeye ana shida na wao wakienda starehe.
Yeah.
Amen.
Amen.
Wakienda alikuwa anawaita.
Yeah. Hallelujah.
Endelea.
Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao.
Ayubu utumana kwao,
Akawatakasa.
Akawatakasa.
Kisha akaamka asubuhi na mapema.
Akaamka. Kama kuna kitu Ayubu alichunga ni Mungu.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako, chunga Mungu.
Chunga Mungu. Amen.
Usikae kama Eli.
Yeah.
Mtu anawacha watoto
Yes.
wanafanya madhambi huko kwa milango.
Yes.
Wananyang'anya watu kondoo zile za kutoa dhabihu.
Yeah.
Wananyang'anya watu pesa wakiingia kwa kanisa. Watoto wa Eli walikuwa mikora kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walifanya dhambi mbaya, kurepu wa mama ndani ya kanisa.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Ayubu hakuwa hivyo.
Yeah.
Amen.
Amen.
Alikuwa anawaambia kujeni hapa.
Yes.
Amen.
Amen.
Anawafanya nini?
Ayubu hutumana kwao, akawatakasa.
Utumana kwao, Akawatakasa.
Kisha akaamka asubuhi na mapema,
Kisha akaamka asubuhi na mapema
na kusongeza sadaka za kuteketezwa,
na kusongeza sadaka za kuteketezwa
kama hesabu yao wote,
kama hesabu.
Unaona vile Ayubu anafanya?
Amen.
Anawaita.
Yeah.
Amen.
Amen.
Anawaambia kujeni hapa.
Yes.
Nyinyi vijana kujeni hapa.
Ndio.
Vijana kujeni hapa. Weka hiyo kwanza uta. Yeah. Anawaambia pigeni magoti hapa. Pigeni magoti hapa. Wakishamaliza sherehe, sema Bwana Yesu.
Amen.
Kila mmoja sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako. Wakati tulikuwa tunafanya sherehe, tuliongea mbaya.
Wakati tulikuwa tunafanya sherehe, Tuliongea mbaya.
Na wakati tuliongea mbaya, tunaomba msamaha.
Na wakati tuliongea mbaya, Tunaomba msamaha.
Anawatakasa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na akiwatakasa, anawaambia pokeeni anointing.
Yes. Pokeeni.
Wanapokea hivyo.
Amen.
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 Anawaambia pokeeni nini?
Anointing.
Alikuwa mzee, alikuwa anointed.
Yeah.
Na alikuwa anajua kuchunga Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Watoto wako ni lazima ujue ule kijana wako anaendelea aje.
Yeah. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Watoto wako kwa hesabu yao.
Yeah.
Amkeni tena. Pigeni magoti hapa. Pigeni magoti hapo.
Watoto hao wako ni lazima ujue vile wanaendelea.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Sio mtu anakaa kanisani vile anataka. Ni lazima tujue usafi yake.
Ndio.
Ni lazima tujue bibi yake. Sio unapiga bibi.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sio unaleta fujo kwa nyumba. Ndio ukikuja hapa roho anakataa kushuka. Ni lazima pale kwa nyumba
Yes.
Kwako kuko sawa?
Amen.
Kwako ni kuzuri? Kwako kuko aje? Bibi amepata mtoto mwingine?
Amen.
Kwa nini ampati mtoto? Ako na mimba.
Pokea mwingine.
Pokea.
Na wewe kwako kuko sawa?
Bibi yako na mimba, hajapata mtoto mwingine,
Pokea mwingine.
Yes.
Anawaombea hivyo.
Sema amen.
Amen.
Alikuwa anataka ajue kwao kunaendelea aje, nyumba yao iko namna gani.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakifanya sherehe nyumbani,
Ndio.
Uliza jirani yako, nyumbani kukoaje?
Nyumbani kukoaje?
Unajua kuna watu wanakuja kurukaruka hapa kwa kanisa, lakini huko nyumbani wamechafua kabisa.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Wokovu inaanzia kwa nyumba. Baraka inaanzia kwa nyumba.
Amen.
Kuinuliwa kunaanzia kwa nyumba.
Amen.
Lazima huko nyumbani kuwe sawa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Na hiyo fujo ya nyumbani, ukiona watu wale wanakuanga na fujo kanisani, nyumbani kwao ni kubaya sana.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima tupeane amani. Ni lazima tuheshimiane nyumbani. Ni lazima tuchunge malaika. Ni lazima tutakaswe, tuachane na kisirani.
Amen.
Ndio tukienda kanisani, tukiinua mikono, Roho wa Bwana anashuka.
Amen. Hallelujah. Amen.
Alikuwa anawaita akawatakasa. Then akiwatakasa anafanya nini?
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Sikiza nikuambie, kuna kitu nimekumbuka.
Amen.
Kuna mama nilikuwa namuombea wakiwa na bwana wake, nikiwa na nyuki wapate mtoto.
Amen. Amen.
Then niliwaombea sana.
Yes.
Nikawaombea, nikawaombea, nikawaombea. Mwaka ukaisha.
Amen.
Na Roho wa Mungu akakuja akanisaidia. Akanisaidia, nikawaambia fanyeni hivi, mkiwa kwa nyumba muwe mnasameana, mnashikana mikono, mnaombeana.
Amen.
Walienda wakasameana, wakashikana mikono, wakaombeana. Mwezi hiyo mama akapata mimba.
Amen.
Akapata mimba.
Hallelujah.
Na akapata mtoto msichana.
Yes.
Na wakaendelea na kubarikiwa.
Ndio.
Ni kwa sababu gani unaona wengine hawabarikiwi? Ni kwa sababu ile kisirani iko nyumbani, ni ile haijawahi onekani.
Kweli.
Huko nyumbani wamefuruga malaika.
Ndio.
Huko nyumbani wamepiga malaika. Ayubu alikuwa mkamilifu.
Amen.
Alikuwa maana ya mkamilifu, hakuwa na bibi wa nje.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hakuwa na bibi wa nje, hakuwa na kashungwa.
Hapana.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa mkamilifu kwa Mungu, kwa watoto wake na kwa mke wake.
Yes. Ndio. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ndio unaona Ayubu, hata wakati maisha ilibadilika, bibi yake alimwambia tukana Mungu. Ayubu akasema siwezi nikatukana Mungu, nilitoka kwa Mungu nikiwa sina kitu na nitarudi nikiwa sina kitu.
Amen.
Ayubu alisimama na mwelekeo wake.
Amen.
Alikuwa mzee wa mwelekeo.
Ndio.
Ambia jirani yako kuwa wa mwelekeo.
Kuwa mwelekeo. Amen.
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 Akawatakasa.
Angalia sasa,
anawatakasa.
Yes.
Baada ya kuwatakasa,
unajua kuwatakasa ni kuwauliza wewe wokovu yako iko namna gani?
Amen.
Wokovu yako iko aje? Uko sawa kabisa? Hautafanya tuombe hapa tukeshe hapa na tukose Mungu. Hii Krismasi hujakula mapera.
Amen.
Hii Krismasi wewe ulikuwa mwaminifu? Hujalala kwa disco wewe? Hii Krismasi wewe ulienda wapi?
Hallelujah. Amen.
Hii Krismasi wewe hii uko Nairobi kwa night club hii Krismasi. Hii Krismasi mko sawa?
Amen. Yeah.
Baada ya Krismasi mko sawa? Anawatakasa. Anawaambia semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tumetubu dhambi zetu. Anawatakasa mmoja kwa mmoja. Akishawatakasa anafanya nini?
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Akaamka asubuhi Sikiliza.
na mapema. Amen.
Baraka hupatikana asubuhi na mapema.
Amen.
Ambia jirani yako hivyo.
Baraka hupatikana.
Mungu utafutwa asubuhi na mapema.
Haleluya.
Amen.
Wewe umekuja saa 4, ushike hiyo leo. Kuna wale walikuja mapema, wameshachukua malaika wote.
Ndio.
Sasa mimi nitakulilia kwa Mungu, lakini usirudie hiyo tabia.
Amen.
Mungu ni wa asubuhi na mapema.
Ambia jirani yako hivyo.
Mungu ni wa asubuhi na mapema.
Mungu ni wa asubuhi Na mapema.
na mapema. Amen. Amen.
Kukipambazuka, kuna baraka huwa zinaachiliwa.
Amen.
Kuna malaika huwa wanatembea. Kuna neema huwa inashuka.
Hallelujah.
Kuna wewe ambaye unachelewa, amukanga kama ndege wa angani.
Ndio.
Waangalie ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawaweke ghalani, lakini Mungu wa mbinguni huwalisha. Ni kwa nini?
Amen.
Ni juu ya kitu kimoja, kuamuka asubuhi na mapema. Wanasema churi churi, Mungu unatawala, Mungu unaishi. Wanaamuka mapema, wanabarikiwa, wanaamuka mapema.
Kisha akaamka asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Amen. Yes. Na kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Na kusogeza sadaka za kuteketezwa
kama hesabu yao wote.
Kama hesabu, alikuwa na wahesabu.
Amen.
Alikuwa na vijana 7. Anahesabu 1 2 3 4 5 6 7. Anarudi anahesabu wasichana. Anahesabu, anahesabu. Anahesabu
na kusongeza sadaka kwa hesabu
yao wote ilivyokuwa.
Rudia hapo tena.
Kisha akaamka asubuhi na mapema.
Kisha akaamka asubuhi na mapema
na kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Na kusongesha sadaka za kuteketezwa
kama hesabu yao wote.
Kama hesabu yao wote
Amen.
Ilivyokuwa. Amen. Kuwa.
Ilivyokuwa.
Amen.
Ayubu alikuwa na hesabu. Anasema sadaka hii ni ya huyu. Sadaka hii ni ya huyu.
Amen.
Sadaka hii ni ya huyu. Sadaka hii ni ya huyu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaipeleka mbele za Bwana.
Yes.
Baada ya kuwa mkamilifu, baada ya kuwa mwelekevu, baada ya kumcha Mungu, baada ya kuepukana na kila aina ya dhambi, Ayubu huita watoto wake baada ya sherehe zao, akiwaita anawaambia, twende mbele za Bwana, mjitakase, kwa maana sijui vile mmeishi.
Amen. Amen.
Jitakaseni.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unajua unaweza kuwa umebarikiwa, lakini watoto waingiwe na roho ya kutawanya baraka.
Ni kweli. Amen.
Unaweza kuwa Mungu amekuinua, lakini hiyo anointing uko nayo, mtoto mmoja aingie kwa Illuminati.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa umeinuliwa, na kila kiwango umeinuliwa, ukiangalia watoto hawataki kutembea na wewe kwa level hiyo. Then chukua hatua kama Ayubu, takasa hawa watoto.
Yes. Amen.
Ongea na watoto mama.
Ndio.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mnafaa wazazi muongee na watoto wenyu.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Muwaambie mabaya ile iko kwa dunia. Muwaonyeshe vile wanavyoenenda. Muwe kama Ibrahimu.
Amen.
Wakati ulipofika wa Isaka wa kuoa,
Amen. Amen.
Ibrahimu aliita mfanyikazi wake, akamwambia, sitaki Isaka aoe kwa watu hawa, kwa maana watu hawa ni watu wa miungu.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ibrahimu hakukubali roho za kimiungu ziingizwe kwa boma.
Hapana.
Sema haleluya.
Haleluya.
Na mtu ule aliingiza maroho ya kimiungu kwa nyumba ya Mungu anaitwa Solomon. Aliingiza wachawi kwa nyumba ya Mungu. Sema haleluya.
Haleluya.
Unaweza kuwa umebarikiwa, ukaribisha wachawi kwa nyumba yako, mugonjeke magonjwa yote. Then kama wako huko watakaswe.
Yes. Amen.
Waoshwe.
Amen.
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 Ambia jirani yako tunakutakasa leo.
Tunakutakasa leo.
Tunakutakasa leo.
Amen.
Unaweza omba, omba. Sema amen.
Amen.
Kuwa na maombi kwa nyumba yako.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na wakati wa kutakasa watu wako. Ni kwa maana hata unaweza andika mfanyikazi akuje na maroho ya madevil worshiper.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ukute nyumba yote mnaanza kuteseka. Mlikuwa mmeinuliwa, laana inaingia kwa boma.
Amen. Ndio.
Wale wako kwa nyumba hiyo watakaswe.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako kujenga ukuta ni kutakasa watu.
Kujenga ukuta ni kutakasa watu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawatakasa. Then baada ya kuwatakasa, alikuwa anaenda kwa nyumba ya Mungu
Amen.
asubuhi na mapema.
Ameandika jina yao.
Yes.
Anasema hii ng'ombe ninatolea huyu.
Yes.
Hawajapeana majina. Hii ng'ombe ni kwa sababu ya Kamau.
Yes.
Hii mbuzi ni kwa sababu ya huyu.
Ndiyo.
Hii ya hii ni kwa sababu ya huyu.
Amen.
Anatoa sadaka za kuteketezwa.
Amen.
Akiwa na hesabu ya kila moja. Aliwakilisha huyu kwa Mungu, akawakilisha huyu kwa Mungu, akampeana huyu kwa Mungu, akampeana huyu kwa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Hesabu yao aliipeana kwa Mungu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kama kuna wacha I'm sorry.
Yes.
Mimi sikuingilii. Lakini kama kuna area mtu wa Mungu utaomba sana, ni wakati familia yako haikubaliani na Mungu wako.
Ni kweli.
Hiyo ndio kipindi kigumu cha maisha. Amen.
Amen. Yes.
Kuna mtumishi alituambia bibi yake alimkataa, hata kama anaitwa bishop, akamwambia mimi siwezi kukusikiliza.
Amen.
Huyo Mungu wako ametutesa miaka yote.
Ndiyo.
Siwezi kumkubali. Sema amen.
Amen.
Halo.
Halo.
Unafaa watoto hawa unawalea kwa namna
ya kumcha Mungu.
Amen.
Pasiwe na mmoja. Huenda ikawa Wakati walikuwa wanafanya karamu, kuna mmoja alitusi Mungu, na unajua Mungu ndio ametuinua.
Yes. Amen. Ni kweli.
Amen.
Amen.
Huenda ikawa wakati walikuwa wanastarehe, kuna mmoja aliongea vibaya na malaika wa Bwana akabeba hiyo.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
Lazima hiyo ichungwe.
Yeah.
Amen.
Amen.
Soma.
Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba
Yamkini kwamba
hawa wanangu wamefanya dhambi
wamefanya dhambi
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao,
na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Ndivyo ukisikia Biblia inasema alikuwa mwelekevu, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Yeah. Zote. Amen.
Siku za maisha yake yote. Sema amen.
Yeah. Amen.
Na anatubu dhambi ya shaka.
Yeah.
Anasema huenda ikawa wakati walikuwa kwa sherehe, huyu kwa moyo wake aliongea mabaya juu ya Mungu.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Huenda ikawa kuna kitu aliwaza ikakasirisha Mungu.
Yeah. Ndio. Ni kweli.
Amen.
Amen.
Huenda ikawa huyu aliona amebarikiwa akaanza kiburi.
Yeah. Yes.
Amen.
Ni kweli. Amen.
Ile nyumba alijenga na sherehe ilikuwa kwake, huenda ikawa sasa ameanza kiburi.
Yeah. Ndio. Amen.
Ayubu anatubu hiyo dhambi.
Yeah.
Huenda ikawa huyu naye baada ya kuinuliwa ameanza kukataa kufanya kazi ya Mungu.
Yeah. Ndio. Amen.
Huenda ikawa huyu naye kwa maongeo yake aliongea mabaya, Mungu akakasirika.
Ndio. Amen. Yeah. Amen. Amen.
Unaona zile dhambi kubwa watu wanafanya hata haziko hapo. Zile dhambi Ayubu anaondoa ni zile kidogo, kwa sababu hizi kidogo ndio zinatoboa ukuta.
Yes. Amen.
Hizi kidogo ndio zinaingiza panya, ndio zina masengenyo, kutusi watu, chuki, hizi ndogo ndogo ndio zimeharibu.
Yeah. Amen. Yes. Amen. Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mtu anauliza kwa nini hapa hatubarikiwi?
Amen. Yes.
Ayubu alifunika ukuta wake kabisa.
Amen.
Na utasikia shetani akimwambia Mungu, huyu mtu ako, ile ukuta iko kwa huyu mtu, hii ukuta kupita ni shida.
Yeah. Ni kweli. Yes.
Amen.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 6. Basi ikatokea siku moja, malaika wa Mungu walikwenda kukutana mbele za Mwenyezi Mungu,
Ikatokea siku moja malaika wa Mungu walikutana mbinguni mbele za Mungu, naye shetani
naye Shetani akajitokeza pia pamoja nao.
pia akatokea huko mbinguni.
Yeah. Amen. Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani,
Mwenyezi Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe?
umetoka wapi wewe? Naye Shetani akajibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea na kuzunguka zunguka duniani.
Ametoka kutembea na kuzunguka kila mahali duniani.
Amen. Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza shetani,
je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Unajua Mungu alimwangalia shetani akasoma roho yake, kwa sababu Mungu anajua roho ya kila mtu.
Yeah. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Akaona Ayubu kile kimemlete hapa ni kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Ayubu.
Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati umeinuliwa, wakati umebarikiwa, mashetani watakuinukia, watakasirika na wewe.
Yes. Amen. Ni kweli. Yes.
Hata wale watu unaonaga hawakusalimii, wengine ni kwa sababu wameingiwa na hiyo roho ya kuchukia juu umebarikiwa, na wengine wanakusema mabaya, wanakuchukia juu umeinuliwa.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Sema haleluya. Lakini leo ninakuombea, Bwana atakuwekea ukuta, na hizo roho za kimagonjwa na mahangaiko na mateso zitaondolewa zote.
Hallelujah. Yeah. Amen. Yes. Ndio. Taondolewa.
Wale wanapigana na wewe, ninakutangazia leo katika jina la Yesu, hawatakumaliza.
Yeah. Yes. Amen. Ah.
Ule anakuchukia, hiyo chuki yao itabadilika, itakuwa baraka yako.
Yes. Ndio. Amen. Yeah.
Utainuliwa juu ya vikasa yao, utainuliwa juu ya maombi yao machafu, utainuliwa juu ya maneno mabaya, utabarikiwa na utainuliwa.
Amen. Ndio. Yeah. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Sema nimepokea.
Amen. Nimepokea.
Amen.
Amen.
Ayubu alikuwa mwelekevu, mkamilifu, anaogopa Mungu, anaogopa kutenda dhambi, na watoto wake amewatakasa.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
Kwa hivyo hata Mungu akiongea, amen, my pastor, Mungu akiongea anaongea akiwa na confidence ya kujua ya kwamba Ayubu sio jamaa wa kubadilika.
Amen. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Ndio. Ah ah.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako wachanga kubadilika.
Wacha kubarika.
Wachaga kubadilika.
Wacha.
Kuwa wewe.
Amen.
Wewe kuwa wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikia vile Mungu anashuhudia. Sasa ni Mungu, sikiliza hapa.
Yes. Amen.
Nataka usikie.
Amen.
Wewe utoangi ushuhuda, sikia.
Yeah.
Mungu mwenyewe anatolea shetani ushuhuda ya mtoto yake Ayubu.
Hallelujah. Amen.
Endelea.
Mstari wa 8.
Ehe.
Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu
Umemwangalia
huyo mtumishi wangu
Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Kwa kuwa Unasikia vile Mungu anasema?
Amen.
Mungu anasema sina mwingine kama huyo kwa hiyo dunia yote.
Hapana.
Hakuna mmoja.
Yeah. Amen.
Hakuna mmoja ako kama huyo.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Huyo ni wa kipekee.
Yeah.
Amen.
Amen.
Huyo ni mzuri.
Amen.
Soma.
Mtu mkamilifu.
Unasikia Mungu anarudia.
Yeah.
Mtu sasa ni Mungu anatolea shetani ushuhuda, anamwambia mtu
mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu Na kuepukana na uovu.
na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unayo mambo manne,
Yeah.
wewe hujaokoka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mkamilifu,
Yeah.
Number 1.
Amen.
Mwelekevu, number 2.
Amen.
Number 3,
kumcha Mungu. Yani kumcha Mungu ni kule huwezi fanya mabaya.
Amen.
Huwezi sema kitu mbaya. Ukiongea unachunga.
Yeah. Yeah.
Ni unachunga Mungu.
Yes.
Number 4, mtu ambaye haendi kwa dhambi.
Ndio. Amen.
Sema amen.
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 Na kitabu cha Mithali kinasema Mungu anachukia.
Yeah.
Katika yale mambo 7 Mungu anachukia, moja ni wale watu wanakuanga na kukimbiza miguu haraka kwa dhambi.
Yes. Amen.
Kukimbiza miguu wale, kama kuna kitu Mungu anachukia ni hiyo, ni ile miguu inakimbia kufanya dhambi.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyu mtu ni mwelekevu, mkamilifu, kumcha Mungu number 1.
Yes. Amen.
Anaogopa Mungu kabisa.
Amen.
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 Number 4, huyu mtu
Yes.
anaepukana na uovu.
Hallelujah.
Ni Mungu anasema. Endelea.
Ndipo shetani akamjibu Bwana.
Ndipo shetani naye akajibu
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Huyo Ayubu Yuamcha Bwana bure.
Amen.
Unasikia naye shetani vile anasema,
Yeah.
Huyu wewe unamuita Ayubu,
Ndio.
Anakuabudu bure.
Yeah.
Ni mkamilifu bure.
Yes.
Ni mwelekevu tu bure.
Ndio.
Amen.
Amen.
Akaweka fitina akasema, hii unaona anafanya
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu gani?
Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukuta pande zote.
Wewe hukumzingira kwa ukuta pande zote,
Yeah. pamoja na nyumba yake,
pamoja na nyumba yake,
na vitu vyote alivyo navyo,
na vitu vyote alivyo navyo,
kazi za mikono yake
kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake
umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Imeongezeka katika nchi.
Amen.
Wacha nikuambie, ukiwa mwelekevu, ukiwa mkamilifu, ukimcha Mungu na ukiepukana na maovu, na kuambia hata kuku zako zitaongezeka, hata mbuzi zako zitaongezeka, hata ng'ombe wako watazaa mapacha, hata watu wa kwako wataongezeka.
Amen. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Amen. Yes. Hallelujah. Ndio. Amen. Yeah. Yes.
Ninasema leo, unayemwabudu Bwana, kuwa mkamilifu na utaongezeka, kuwa mwelekevu na utaongezeka, simama na Mungu na utaongezeka na utabarikiwa.
Ndio. Amen. Yeah. Yeah. Ndio. Hallelujah. Yes. Amen. Ndio.
Shetani anauliza, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure?
Yes. Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako, tuko hapo, tuko hapo.
Yeah.
Ambia jirani yako hata shetani anajua hauabudu Mungu bure.
Hata shetani anajua.
Mwambie hivyo, mwambie hivyo.
Hauabudu Mungu bure.
Mwambie hata shetani anajua wewe hauabudu Mungu bure.
Hata shetani anajua. Anajua.
Sema amen.
Amen.
Na Mungu wetu ni tajiri.
Yeah. Yes. Amen.
Ambia jirani yako hivyo, Mungu wetu ni tajiri.
Mungu wetu ni tajiri. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Ayubu alikuwa mkamilifu.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku moja Petro akamuuliza Yesu, na sisi ambao tumewacha mashamba, tumewacha mali zetu, tumewacha watoto wetu, tumewacha kila kitu, ni kwa sababu yako wewe,
Amen. Yes. Amen. Yeah.
tutapata nini?
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Yesu akamgeukia pole pole.
Yes.
Amen.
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 Akamgeukia pole pole akamwambia, hapa duniani mtalipwa 100 kwa 100, na huko mbinguni mtapata uzima wa milele.
Amen. Yeah. Amen. Ndio. Amen.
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 Na akiachana nao akawaambia, naenda kuwaandalia makao.
Ndio. Yeah.
Ni kwa maana huko kumejaa utajiri.
Yes. Ndio.
Mungu amejaa utajiri, amejaa baraka.
Amen.
Amejaa kuinuliwa, amejaa kupiganiwa.
Hallelujah. Amen.
Na akawaambia, kama hakungekuwa na kitu ningewaambia.
Yes. Ndio. Amen. Hallelujah.
Ambia jirani yako huko mbinguni kuna kitu yako.
Huko mbinguni kuna kitu yako. Amen.
Mwambie vitu ziko.
Vitu iko.
Mwambie baraka yako iko.
Baraka yako iko.
Hata mke wako ako.
Ako.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata mzee wako ako.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa maana ni furaha ya Mungu ubarikiwe, uinuliwe na upiganiwe.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Ni furaha ya Mungu maisha yako iendelee.
Yes. Ndio. Yeah.
Ni mapenzi ya Mungu upiganiwe na usaidiwe.
Yes. Amen.
Ni mapenzi ya Mungu uinuliwe.
Yeah. Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Hagai kinasema kwa mara nyingine Bwana atatikisa dunia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Dunia inatingishwa.
Yeah.
Ambia jirani yako kuna tikiswa huko.
Kuna tikiswa huko.
Amen.
Amen.
Mataifa yanatikiswa.
Yeah.
Amen. Kwa mara nyingine kuna earthquake ya kiroho ya kutikisika huko.
Yes. Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo inatikisika huko.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na kuna upepo unavuma. Haleluya.
Amen.
Na nyumba hii ya Mungu utukufu wake wa mwisho utakuwa wa ajabu kuliko ule wa kwanza.
Ndio. Yeah. Amen. Hallelujah.
Watu wanakuja kuinuliwa mahali hapa.
Ndio.
Watu wanakuja kupiganiwa mahali hapa.
Yeah.
Milango inakuja kufunuliwa, miujiza inakuja kutendeka.
Yes.
Na ule alikuwa na kungojea, hata kama ni shetani amekuinukia, leo tunamuambia enough is enough.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wote wanaondolewa, hiyo maagano yao yote inaondolewa, hiyo mapepo yao yote inaondolewa.
Ndio. Yeah. Yes.
Piga kelele.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ayubu, shetani akasema, si ni wewe ndio umemwekea nini?
Amen. Ukuta.
Amen.
Amen.
Umewekewa ukuta.
Amen.
Sikiza nikuambie, ukiwa mwelekevu na ukuwe mkamilifu na umche Mungu na usimame na uepukane na uovu, uachane na uovu.
Yes. Amen. Hallelujah. Oh yes. Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Then takasa watu wako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Watolee dhabihu.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Shetani alikuwa anatafuta kamwanya aoni.
Yeah.
Soma mahali anasema si ni wewe ndio umeweka ukuta.
Anatafuta kupitia nyuma, hakuna.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Anaangalia hapo, anaangalia watoto wa Ayubu aoni.
Ah ah.
Anaangalia hata ng'ombe iko anointed.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata mbuzi inasikia Mungu wa Ayubu.
Yes.
Mbuzi zinazaana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, Yakobo alipoenda kwa Laban alienda na miguu na mikono.
Amen. Amen.
Hakuwa na chochote.
Ah ah.
Akiingia huko hakuwa na mbuzi moja.
Ah ah.
Akakaa huko, na wakati alikuwa anakaa huko, Laban siku moja akashikwa na Mungu.
Amen.
Akamwambia Yakobo, kuanzia leo nataka tugawane mali.
Yes. Amen.
Zile zimezaliwa zikiwa na madoadoa zitakuwa zako wewe Yakobo, na zile ziko laini ni zangu mimi Laban.
Yeah. Amen. Amen.
Wakakubaliana, wakasaini kila kitu. Sema amen.
Amen.
Yakobo akaondoka hapo, akaenda akaonyeshwa na Mungu miti ya aina tatu.
Yeah. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Alipoonyeshwa miti ya aina tatu akaambiwa wakikuja kukunywa mbuzi na ng'ombe na kondoo, weka hivi, unaweka hivi. Akaonyeshwa na Roho vile atafanya.
Amen.
Kuna watu mahali hapa Roho atawaelekeza.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yeah.
Yes.
Umefanya tu biashara tu dogo, inua mikono, sema Roho wa Bwana nisaidie.
Ndio. Roho Bwana nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu watapewa mwelekeo, watajenga manyumba, watainuliwa, watakuwa watu wakubwa.
Yeah. Hallelujah. Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ule Mungu anainuanga kutoka mavumbini, ule Mungu aliinua Daudi kutoka vichakani akafanyika mfalme.
Yeah. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Huyo Mungu ako mahali hapa leo.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unajua maana ya ufalme ni kutawala.
Yeah.
Daudi wakati alipakwa mafuta ya ufalme, hata akiwa msituni, simba ilikuwa inamuona inalala chini, inamuomba msamaha juu iliona vile alirarua ingine jana.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Inamwambia unisamee, inainua mikono hivi, nisamee, nisamee, anaambia wewe enda, wewe enda.
Hallelujah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua ukipewa roho ya utajiri utakuwa unatembea kama tajiri.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Utakuwa una vita hivi.
Yeah.
Amen.
Amen.
Haitaanza na pesa kwanza, itaanza na kamwili kazuri, na wakikuangalia wanaulizana, siku hizi huyu anakula nini?
Yeah. Ndio. Amen.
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 Kuanzia leo utakuwa na upako, utakuwa na nguvu mpya, utakuwa na uwezo wa Bwana, utatembea na utajiri, utainuliwa wewe, na roho ya kuangamizwa hiyo imeondolewa, na ikiondolewa tunabarikiwa, na ikiondolewa tunaendelea, na ikiondolewa tunapiganiwa.
Yeah. Hallelujah. Yes. Yeah. Amen. Yes. Yeah. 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 Yes. Amen. Yeah. Amen.
Ninatangaza leo
Leo.
Utainuliwa na utaendelea. Wanangojea uishe, lakini nimetumwa nikuambie utainuliwa juu ya vikwazo vyao. Utainuliwa, utainuliwa, utainuliwa. Washangae, utabarikiwa, watetemeke.
Meshak na Shadrach
na Abednego.
Amen.
Walipowekwa ndani ya moto,
Amen.
neno ya Bwana inaniambia wale waliwaweka ndani ya moto walichungulia moto polepole, wakaangalia wakaona, tuliweka watu watatu.
Yeah. Amen. Yes. Amen. Yeah.
Nebukadneza akauliza,
Amen.
si tuliweka watu watatu?
Hallelujah.
Wakamwambia ndiyo mfalme.
Yes.
Yes afande.
Oh yeah.
Haleluya.
Amen.
Akawauliza, ni mimi ninaota ndoto ama ninaona nini?
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akawaambia, ninaona watu wanne.
Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Walikuingiza kwa moto ukiwa peke yako, watakuangalia, wataona ukiwa na Bwana wa mabwana, wataona ukiwa na malaika.
Ndio. Yeah. Hallelujah. Yes.
Uliingia kwa magonjwa, lakini leo Jehova anaingia mahali pale.
Yeah. Yes.
Amen.
Amen.
Mfalme akauliza, munisaidie.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Muniangalilie.
Yeah.
Ni mimi naona vizuri ama ninaona vibaya?
Yes. Hallelujah.
Akaulizwa, unaona nini mfalme?
Amen.
Akawaambia, ninaona mtu wa nne, na huyo mtu wa nne sio wa kawaida.
Amen. Yeah. Amen.
Leo tuko na mtu wa nne hapa.
Yeah. Hallelujah.
Huyu mtu ndio alikuwa na Ayubu.
Yes.
Huyu ndio mtu ndio alifanya Ayubu akabarikiwa.
Yeah.
Mtu wa nne leo anaingia kwa kanisa.
Yeah. Yeah.
Mtu wa nne leo anatembea mahali hapa.
Yeah.
Mtu wa nne leo anatupigania.
Yeah. Yeah.
Mtu wa nne leo anatusaidia.
Yeah.
Mtu wa nne leo ataonekana. Mtu wa nne leo atatembea. Mtu wa nne leo atatembea na wewe.
Hallelujah.
Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Akawaambia, muniambie ninaona nini?
Oh yes. Amen.
Simameni, mmetakaswa na mshikane mikono.
Amen.
Na mshikane mikono. Sasa mmekuwa watu wanne. Mlikuwa watatu, sasa mmekuwa watu wanne.
Amen.
Na nyinyi wote pokeeni roho wa Bwana.
Amen.
Pokeeni roho wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako, mtu wa nne anakuja.
Mtu wa nne anakuja.
Dada, mtu wa nne anakuja kwako.
Anakuja.
Anakuja hapa mahali umesimama.
Anakuja.
Na wale wamekuwa wakikudharau, mtu wa nne akikutembelea, moto yao haitakuwa na nguvu.
Yeah. Yes. Ndio.
Mtu wa nne akitembea, mapepo yao haitakushika. Mtu wa nne akitembea, maagano yao inaondolewa.
Yes. Ndio.
Mtu wa nne akitembea, maisha inabadilika.
Yes. Amen.
Mtu wa nne akitembea, tunabarikiwa.
Ndio.
Mtu wa nne akitembea, tunainuliwa. Mtu wa nne akitembea, tunapiganiwa.
Amen.
Eh.
Hallelujah.
Eh?
Amen.
Inua mikono, sema nahitaji mtu wa nne.
Nahitaji mtu wa nne.
Eh.
Amen.
Anaitwa Simba wa kabila wa ukoo wa Yuda.
Yuda.
Eh?
Amen.
Ni yule jana, leo na hata Milele.
milele.
Hawezi badilika. Vile alikuahidia kukuinua,
Yes.
Hawatabadilisha hiyo. Maneno yao haitabadilisha maneno yake.
Hapana.
Maneno yake ni kweli na amina.
Oh, yes.
Akikuita mhubiri, huyu sikumjua, lakini nimwangalia Mungu akaniambia huyu ni mhubiri.
Ndio. Yeah. Yeah.
Akikuita mhubiri, hata wakufukuze kwa kanisa, enda ukahubiri nje.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata wakudharau, enda ukatabirie wengine.
Yeah. Yeah.
Yesu aliwaambia, mkifukuzwa kwa hiyo kijiji, endeni kwa ile kijiji ingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa maana mtu wa nne huwa anaonekana kila mahali.
Yeah. Yeah. Amen. Hallelujah.
Eh.
Amen.
Soma, soma. Shetani alitafuta mwanya ya kuingia.
Wewe hukumzingira kwa ukuta pande zote.
Eh. Sikia vile shetani anaambia Mungu, wewe huyu Ayubu.
Amen. Yeah.
Kwa hivyo alikuwa amejaribu kuingilia kwa watoto, hakuna.
Yeah.
Mjue hiyo siri.
Amen.
Mjue hiyo siri wa mama.
Amen.
Alikuwa amejaribu kuingilia kwa watoto,
Hakuna njia.
Eh?
Amen.
Hata kanisani anavaa akijaribu kuingilia kwa maasha.
Asipate.
Tumeweka seal.
Amen.
Ambia jirani yako tumeweka seal.
Tumeweka seal.
Ambia mwanakwaya mwenzako, mwambie tumefunga kila kitu.
Tumefunga kila kitu.
Amen.
Amen.
Akijaribu kuingilia kwa kwaya,
Tumefunga.
Ukuta.
Amen.
Eh?
Amen.
Akijaribu kuingilia kwa praise and worship,
Ukuta.
Tumeweka hiyo ukuta.
Amen.
Akijaribu kukuingilia wewe mwenyewe, wewe ndio
stima.
Amen.
Eh, unamchoma.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako, angalia ukuta yako.
Angalia ukuta yako.
Uzibe, mwambie funika yote, funika yote.
Ziba yote.
Ayubu alikuwa ameziba kila kitu.
Amen.
Ziba.
Amen.
Kila kitu.
Oh yes.
Ukuta na waya ya stima.
Amen. Amen. Amen.
Shetani alikuwa akikuja anagongewa nje.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Anointing.
Yes.
Wakati mwingine unatakiwa hata unachukua mafuta, unaenda una anoint kwako.
Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Una anoint watoto.
Yes.
Amen.
Amen.
Na unafanya hesabu yao, unawaleta kanisani, unawatolea.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Unasema hii ni ya huyu mdogo, hii ni ya huyu mkubwa, hii hata unawekea mpaka mfanyikazi, hata hii nimetolea mfanyikazi, hii nimetolea ule wa kuchunga ng'ombe, hii sema haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah.
Hii nimewekea ule, sema haleluya.
Hallelujah.
Unawekea mpaka watu wenyu.
Yeah.
Weka ukuta.
Yeah.
Ambia jirani yako weka ukuta wewe.
Weka ukuta.
Weka ukuta.
Amen.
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 Hakikisha ya kwamba hakuna panya inaingia kwa nyumba hiyo.
Yeah. Ndio.
Weka ukuta, weka sitima.
Amen.
Soma.
Hallelujah. Wewe
Unacheka nini? Wende uweke ukuta.
Reza waya.
Reza waya.
Amen. Wewe hukumzingira kwa ukuta pande zote.
Wewe hujamzingira.
Unasikia vile shetani, ni shetani anaambia Mungu,
na wewe Huyu mtu si umemzingira pande zote.
Yeah. Amen. Pamoja na nyumba yake,
Pamoja na nyumba yake
na vitu vyote alivyo navyo.
Mpaka mbuzi zilikuwa
anointed.
Amen.
Hata umbwa
Yeah.
Inafaa ukianza kusema Bwana tunakupenda, unaona kuta umbwa inafanya hivi.
Hallelujah.
Hallelujah. Sababu inajua inakula hiyo, inakulanga huyo malaika.
Amen.
Zile nyama inakulanga huyo malaika.
Hallelujah.
Hata umbwa iwe anointed.
Yeah. Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Hata kuku ukianza maombi nazo zinafanya kwara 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 kwara.
Yes. Ndio. Amen.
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 Kila kitu kwa nyumba yako kiwe anointed.
Yeah. Yeah. Amen.
Watoto wako wawe anointed.
Yeah. Amen.
Kuku zako ziwe anointed.
Ndio. Hallelujah.
Hata mbuzi iwe anointed.
Yes. Kazi za mikono yake
Kazi mikono ikuwe anointed.
Umeibarikiwa.
Hiyo mikono leo tunaipaka mafuta.
Amen.
Ambia jirani yako hiyo mikono ipakwe mafuta.
Leo mikono leo ipakwe mafuta.
Kazi ya mikono yake Imebarikiwa.
imebarikiwa. Nayo mali yake
Nayo mali
yake imeongezeka.
imeongezeka katika
Njia moja ya kujua there is something wrong somewhere ni wakati ile biashara unafanya, unahesabu hasara kila siku, hasara kila siku.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Something is wrong.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Something is wrong.
Yeah.
Lakini kuanzia leo tunakutakasa.
Yeah. Hallelujah.
Ambia jirani yako tunakutakasa.
Tunakutakasa.
Na leo tunakuandika kwa mgongo yako
Amen.
faida.
Amen.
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 Nyuma tunakuandika faida, na mbele tunakuandika kubarikiwa.
Yeah. Hallelujah.
Na ukitembea tunakuandika kuinuliwa.
Yes.
Na ukisonga unasonga na baraka, unasonga na miujiza, unapokea laini ya miujiza, unapokea laini ya kuinuliwa, unapokea laini ya kupiganiwa.
Amen. Yeah. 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 Yeah.
Kuanzia leo, ile ukuta yako, sema haleluya, ninakujengea ukuta katika jina la Yesu Kristo.
Leo. Yeah. Hallelujah. Yeah.
Na hata kama ukuta iko na mashimo, hiyo mashimo leo tunaifunika leo.
Yeah.
Hiyo mashimo ya pesa inafunikwa leo.
Yeah.
Hiyo mashimo magari iliibiwa inafunikwa leo. Unainuliwa, unabarikiwa, unapiganiwa. Sema nimepokea.
Nimepokea. Lakini 11. Lakini nyosha mkono wako sasa.
Lakini nyosha mkono wako sasa,
Uyaguse hayo yote aliyo nayo,
uyaguse hayo yote aliyo nayo,
naye atakutukana mbele za uso wako.
naye atakutukana. Sikiliza nikuambie kitu kimoja.
Mbele za uso. Amen.
Shetani, nataka uone hapo, kuna mahali nataka uone.
Amen.
Shetani hakuwa na uwezo wa kumpiga Ayubu.
Yeah. Amen.
Ni kwa nini?
Yes.
Ayubu alikuwa mwelekevu, mkamilifu, mcha Mungu, na mtu aliyeepuka mabaya.
Amen. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Namba hiyo ni namba 1.
Yes.
Namba 2, watoto wake wakifanya sherehe, Ayubu alikuwa anawaita.
Ndio. Yes. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Anawatakasa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Namba 2, anawatakasa.
Yeah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Namba 3, alikuwa akiamka mapema kabla ya kila mtu kuamka.
Yes. Ndio. Amen.
Mapema asubuhi.
Yeah.
Ushirika wa Ayubu na Mungu ulikuwa wa mapema asubuhi.
Amen. Yeah. Ndio.
That is number 3, andika hivyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ushirika wa mapema.
Ndio.
Sema amen.
Hallelujah.
Ushirika wa kutafuta Mungu kabla ya watu wale wengine hawajaamuka.
Amen. Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Number 4, alikuwa anafanya hesabu ya watu wake wote, sio wafanyikazi, sio watoto wake, sio kila kitu amepewa.
Yes. Wote. Yeah. Amen.
Anakuwa na hesabu, na ndio unaona hesabu ya mbuzi, hesabu ya kondoo inajulikana, hesabu ya ng'ombe inajulikana,
Yeah. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
hesabu ya ngamia inajulikana, kila kitu inajulikana.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Hesabu ya punda inajulikana, imeandikwa kwa Biblia.
Ndio.
Kwa nini?
Yeah. Amen.
Ndio ihesabiwe, atoe ya Mungu aweke kando.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hesabu sio ya bure.
Ndio ihesabiwe, ya Mungu itolewe.
Ndio. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Halo.
Ambia jirani yako amuka wewe.
Amka wewe.
Amuka tuhesabu.
Amka tuhesabu.
Amuka tuhesabu.
Amka.
Na mtu mzuri wa Mungu ni yule ako na mahesabu.
Yeah. Yes.
Amen.
Amen.
Ako na hesabu ya familia yake, ako na hesabu ya mshahara yake, ako na hesabu ya chochote ambacho ako nacho.
Amen. Yeah. Ndio. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inajulikana na mchungaji wake.
Ndio. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Ayubu anaenda mbele za Bwana. Number 4.
Yeah.
Amen.
Amen.
Anaenda mbele za Bwana. Watu wao wote
Alikuwa anawatolea sadaka ya kuteketezwa.
Amen.
Then sasa hapa shetani mwenyewe anapita kwa ukuta.
Yeah. Ndio.
Unajua anaangalianga, anaona hujatoa fungu ya 10.
Yeah.
Anaambia mapepo, rusheni bomu hapo hao watu wagonjeke.
Yes.
Amen.
Amen.
Rusheni bomu hapo, huyo mtu hajatoa tithe.
Yeah.
Hajatoa tithe.
Ni kweli.
Tupeni nini? Tupeni bomu.
Ndio.
Shwi, unasikia mtu oi, oi, nimegongwa.
Amen.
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 Lakini kwa Ayubu
Yeah. Oh.
Mpaka aende kwa Mungu.
Amen.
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 Inua mikono sema Mungu.
Mungu.
Sema Mungu, tuombe hivyo. Sema Mungu, shetani akikuja usikubali anigonge.
Shetani usikubali niroge.
Inua mikono sema Mungu usikubali nigongwe.
Mungu usikubali,
Sema nitakuwa mwaminifu.
nitakuwa mwaminifu.
Shetani anaambia Mungu,
Yeah. Amen.
Huyu mtu wewe umemwekea ukuta.
Yes. Amen.
Huyu mtu umemziba.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Unaona hakuna vile shetani angeweza
Amen.
kuingia kwa Ayubu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema majaribu yale tunapata yote yamepimwa.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu hawezi akakubali Lewis ukapigwa mpaka mahali hauwezi.
Yeah. Amen.
Mungu alijua
Ayubu hata apigwe, hata ageuzwe, hata angushwe,
Ndio. Yeah. Yes.
Amen.
Amen.
hata nani akufe, Mungu alikuwa anajua Ayubu
Yeah. Yeah.
sio kigeugeu. Amen.
Amen.
Mtu huyu alifanya mazishi ya watu 10
Yes.
na hakumlalamikia Mungu.
Ndio.
Mtu huyu alinyang'anywa ng'ombe zote
Yeah. Ndio.
na hakunungunikia Mungu.
Hapana.
Mtu huyu alipigwa.
Yeah. Yes.
Sema amen. Na tunaona shetani anarudi huko.
Amen. Ni kweli.
Mungu anamwambia, wewe uliniambia nipige Ayubu.
Yeah.
Unajua, wacha tukubaliane hivi, ni Mungu alipiga Ayubu.
Yes. Ni kweli.
Ni Mungu alifungua ukuta.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ni Mungu ndio alitengeneza
mwanya kwa ukuta.
Ndio. Amen.
Sio shetani. Sema amen.
Amen.
Hakukuwa na mwanya. Ile foundation ya Ayubu ya kiroho ilikuwa imezingirwa na maserafi na makerubi na wazee 24.
Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yeah.
Shetani alikuwa anapitia huko anachomeka.
Yeah.
Sema haleluya. Na leo nitakuzunguka na moto wa Roho Mtakatifu, na wale hiyo maagano yao inaondolewa, na hiyo mapepo yao tunaichoma katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Ile roho imeruka kwako, ni wewe umeifungulia njia.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Inua mikono, sema Yesu, ninakupenda, nitakase, nioshe na damu yako, nisamehe dhambi zote, mahali nilikukosea, shetani akanitawala, nimetubu dhambi zote, ninakuomba msamaha, unisamehe na unioshe na damu yako.
Yesu, ninakupenda. Nitakase, nioshe kwa damu yako, nisamehe dhambi zote, mahali nilikukosea, shetani akanitawala, natubu dhambi zote, nakuomba msamaha, unisamehe na unioshe na damu yako.
Kuanzia leo
Kuanzia leo nimekataa dhambi,
nimekataa dhambi, nimekataa aina yote ya dhambi, nimekataa Matendo ya dunia.
nimekataa aina yote ya dhambi, Nimekataa matendo ya dunia.
Yesu mwana wa Mungu, nioshe na damu yako, Nitakase nikutumikie, Nitakase nifanye kazi yako, Nitakase nihubiri neno lako, Nitakase nikutumikie, Nikae katika wema wako, Nidumu katika njia zako, Nikutumikie na roho yangu yote, Niwahubirie watu waokoke, Niimbe watu wabarikiwe, Nisimame na kazi yako, Nifanye kazi yako.
Yesu mwana wa Mungu, nioshe na damu yako. Nitakase nikutumikie. Nitakase nifanye kazi yako. Nitakase nihubiri neno lako. Nitakase nikutumikie. Nikae katika wema wako. Nidumu katika njia zako. Nikutumikie na roho yangu yote. Niwahubirie watu waokoke. Niimbe watu wabarikiwe. Nisimame na kazi yako. Nifanye kazi yako.
Yesu mwana wa Mungu, tawala maisha yangu, tawala nyumba yangu, tawala watoto wangu, tawala mke wangu, tawala mzee wangu, tawala familia yangu, na uwachunguze wote, na uondoe kila roho inazuia tuinuliwe, inazuia nibarikiwe.
Yesu mwana wa Mungu, tawala maisha yangu, tawala nyumba yangu, tawala watoto wangu, tawala mke wangu, tawala mzee wangu, tawala familia yangu, Na wachunguze Na watoe kila roho inazuia Inazuia nibarikiwe.
Shetani hauna uwezo.
Shetani huna uwezo.
Kuanzia leo nimekulaani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nimekulaani jina la Yesu, Jina la Yesu.
Nimekataa maisha ya aibu, nimekataa maisha ya mahangaiko.
Nimekataa Maisha ya aibu. Nimekataa Maisha ya mahangaiko.
Yesu mwana wa Mungu, tawala maisha yangu na unibariki kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu mwana wa Mungu, Tawala maisha yangu Na unibariki. Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana na neno inaendelea.
Amen.
Shalom.
Hallelujah.